Mbele, daima mbele. Sasa nina masikitiko kidogo hapa. Hawa watu walioandaa huu mfumo wa kamera wamenilazimisha nitazame sura ngumu mbele, wakati kimsingi ilibidi nitazame, lakini inabidi nitazame kwa sababu mmefanikiwa ndugu zangu. Kwa heshima kubwa ningeanza kutoa pongezi kwa uongozi wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha Ardhi. Mengi mazuri yamezungumza mkurugenzi wetu hapa wanachama, akieleza namna ambavyo tulitoa taarifa muda chache, lakini mkarespond vizuri kabisa kutupokea na kutukaribisha kwenye kituo hichi. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zanguni, na klabu ya Young Africans imethamini na itakumbuka hichi ambacho mmekifanya. Jambo la pili, mkurugenzi hapa alikuwa anazungumzia, katumia maneno mengi sana kuelezea kwamba Yanga itakuja kufungua tawi hapa. Katumia maneno mengi. Mimi nataka nitumie maneno machache ku highlight haya maneno mengi ambayo mkurugenzi ameelezea. Najua focus ya watu wengi ipo kwenye tiketi, lakini ukweli mchungu ambao inabidi niwaambie, yako maisha mengine mengi ya kuishi baada ya hizi dakika 90. Na hayo maisha mengine ya kuishi baada ya dakika 90 ndiyo ambayo anakwenda kujibu swali la waandishi ambao wakituuliza sana kutoka siku ya Jumatatu. Kwa nini mmechagua hamasa hii kuifanya vyuoni? Kwa nini mnapeleka tiketi hizi kwenye vyuo? Hii ni mara ya kwanza ndugu yangu timu kuja hapa, si ndio? Kuna timu ishawahi kuja hapa? Na waje kufanya nini? Eti pia. Maana yangu ni kwamba nilikuwa nazungumza na viongozi ndani pale, nikawaambia nchi yetu yenyewe inasema sisi vijana wa taifa, nchi yetu inasema hivyo, vijana wa taifa. Kwa nini sisi Yanga tusianze kutengeneza Yanga ya kesho kupitia vijana? Kwa sisi Yanga tunajua thamani ya vijana kama ambavyo nchi yetu inatambua thamani ya vijana. Lakini sasa sio vijana tu, vijana wasomi. Hii Yanga leo hii inaongozwa na mhandisi mwenzenu. Mungu anaweza akamjalia uhai akafika labda miaka 80 90, inshallah Mungu akimjalia. Kifika pale kwenye 90 pale, tunataka tutafute engineer mwingine aisogeze mbele Young Africans. Engineer Hersi pengine atachukua taji la Confederation, atachukua taji la Afrika. Lakini Mungu anaweza akasaidia mbele huko tukampata engineer mwingine hapa akaenda kuipa Yanga ubingwa wa klabu bingwa ya dunia. Anaweza akatoka kwenu. Kwa hiyo kama club tunatambua faida ya vijana wasomi kwenye nchi hii, na tukasema safari hii tuje tuzungumze na nyie na tuwaambie dhamira ya dhati ambayo club tuko nayo. Sasa huo ni upande wa club kunufaika na nyie wasomi. Mtu mmoja mwenye akili anaweza akauliza, na sisi wasomi tunanufaikaje? Si ndio bwana? Wasomi ni kazi yao ni kuargue. Yaani hakuna msomi ambaye hataki hoja, lazima msomi akukaribishe kwenye hoja. Sasa huko uhalisia mmoja ndugu zangu, ili ufanikiwe haijalishi wewe umesoma wapi. Maisha yetu sasa hivi, ili ufanikiwe lazima uangalie network yako, watu wanao. Msomi mmoja aliwahi kusema, your net worth is your network. Yaani utajiri wako wewe ni watu wako wanaokufanyaje. Tukimaliza hapa chuo miaka miwili, mitatu, minne, mitano tutakayojaliwa kukaa hapa, tutatoka na vitu vyetu hapa, tutatafuta ile bahasha yetu maarufu ya kaki, tutajaza viti vyetu. Kama dunia imeendelea sana, tutaanza kutuma CV zetu kwenye makampuni mbalimbali. Tukiona hazijibiwi, Tutaomba nauli, tutatia bahasha zetu hapa, tutakwenda huko maofisini. Yote hiyo tunahangaika kutafuta maisha yetu baada ya vyuo, si ndio bwana? Sasa Yanga inaweza kukupa network gani wewe kama msomi? Sisi Yanga sasa hivi, hii nawapa na mkurugenzi utalinda tukirudi ofisini. Sisi Yanga sasa hivi tuna mfadhili anaitwa Ghalib Said Mohamed. Huenda ikakuchukua muda mrefu kukutana naye hivi kwenye maisha ya kawaida, lakini mtu ambaye anamiliki zaidi ya makampuni 1000, ambayo makampuni 1000 yanatoa ajira zaidi ya vijana milioni huko ambao ni wasomi kama sisi, si ndio bwana? Sasa huyu mtu wewe utampata wapi? Na bahati mbaya Ghalib bwana hata Instagram hana. Tuseme umvizie kule DM, hana akaunti ya Instagram, hana akaunti ya Facebook. Yeye yupo na hela tu. Ndio mtu ukishakuwa hela huna mambo mengi. Yeye ana hela tu. Yeye ana akaunti za hela tu. Hizi akaunti za kina official nani hana. Maana angeweza kuwa na official Ghalib Said Mohamed hana. Yeye ana hela tu. Sisi tunahitaji hela zake. Tunataka atupe riziki zetu kupitia kwenye maofisi yake. Sasa wewe ukijaliwa kuwa mwanachama wa Yanga hapa, maana yake umejisogeza kwa karibu zaidi kukutana na mtu ambaye ungestawi kukutana naye, na huo ndio uhalisia. Kuna siku tutakuja hapa na engineer atakuja na Ghalib kutembelea tawi hapa, pengine itakuwa ndiyo fursa yao kipekee ya kimaisha kukutana naye, kumwambia. Na mazungumzo ya mpira tofauti na mazungumzo ya kiofisi. Ukutana naye mmepiga jezi wote hapa, mnazungumza vizuri kwa kirefu, kuliko ukaenda kule umepiga suti yeye kapiga kanzu kidogo pale inachukua hapo, kwa mchanganye lugha pale, kizungu kidogo na nini, lakini ukivaa jezi hapo ni Kiswahili mnazungumza. Mzee bana, mimi na cheti changu licha ya uyanga wangu hapa, kuna jambo unisaidie. Sasa hiyo ndiyo network na hiyo ndiyo power ya maisha ambayo tunaitafuta, na hicho ndio kitu ambacho sisi kama vijana wenzenu kwenye taasisi hii tukaona ni cha msingi sana kuja kukutana na nyie na kuwaeleza kwamba future ya Young Africans ipo kwenu na klabu inawahitaji nyie kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya leo ujio mwingine mkurugenzi akija, tutapata wanachama wengi kutoka kwenye chuo hichi cha ardhi, si ndio bwana? Si ndio? Bahati mbaya hivi vikao ni vya wazi, pengine wale ambao wamesema ndugu yangu Priva nao wapo hapa. Hatuna lengo la kuwabagua, tuna lengo la kuwaonyesha hatua kubwa ambazo klabu ya Yanga inapiga kwenye kuiangalia kesho yetu. Baada ya kuzungumza hayo, Jumapili ndugu zangu, tunakwenda kwenye mchezo muhimu wa kihistoria, sio kwa klabu yetu, mchezo muhimu wa kihistoria kwenye mpira wetu. Tunakwenda kucheza fainali ya kombe la CAF dhidi ya USMA kutoka Algeria. Tulipanga hapa tutoe tiketi 300, lakini kwa sababu ya uungwana ambao viongozi wametuonyesha, lakini pia mwitikio mkubwa ambao mmetuonyesha nyie kuja kutusikiliza, mmeacha shughuli zenu zote na kuja kutusikiliza, mkurugenzi kaniambia tutoe tiketi zote 500. Hilo nilitegemea. Hilo la baada ya kutangaza idadi manunguniko kwanza nilitegemea. Shekhe ameshaanza kupanga na safari. Taondokea wapi mwanangu? Tutawakabidhi tiketi 500 za kwenda kushuhudia mchezo wa fainali wa CAF. Ndugu zanguni, tutakaojaliwa kusafiri kwenda Algeria, tutajitahidi kuwaonyesha hili kwa vitendo. Tiketi moja ya mchezo wa fainali, hasa ukiwa unapigwa kwenye nchi za kaskazini, kiingilio cha chini ni $100. Yaani tiketi rahisi kabisa ni dola 100, ni 240,000 sasa hivi. Ndio kiingilio cha chini kuona fainali ya CAF. Lakini Tanzania, kwa sababu tunaye kiongozi wetu mwenye mapenzi makubwa na sekta ya michezo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye alinunua tiketi 5,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona hii fainali.
Lakini pia ameungwa mkono na wadau tofauti tofauti kwenye kuhakikisha Watanzania wanakwenda kushuhudia mchezo huu. Leo tulikutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye akaguswa akaongeza tiketi 1000. Yako makampuni mbalimbali yameendelea kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona mchezo huu. Lengo sio kwamba wanaipenda sana Yanga. Lengo ni kwamba wanataka sekta yetu ya michezo ifanye vizuri kimataifa. Na ndiyo maana tunataka watu wengi waende Benjamin Mkapa wakashangilie na timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya hizi tiketi tukishazipata tutakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, si ndio? Sijui kuhusu utaratibu wa kuzigawa zitakuwaje, atatusaidia hapa waziri. Hili pia nilitegemea kwamba hamumwamini waziri wenu, si ndio? Semeni hamumwamini. Mnamwamini? Sio. Tugawane hapa hapa wagawe baadaye. Hamwamini. Mheshimiwa Waziri, kama ulipita kwenye cheo chako kwa kura, bila shaka matokeo yanayofuata unayajua tayari. Sisi tungetamani watu wote mliokuja hapa twende Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama utagawa watu watatosha, tuwasiliane, tutaongeza mzigo. Swala la hapa bado mnao la hapa hapa. Sasa hii ndio shida wasomi ambao tuko nao nchi hii. Mwanzo nimezungumza kitu kizuri kabisa kuhusu maisha yetu. Ingia huku anatupigia kelele huyu. Gawa tiketi tuondoke. Wewe kesho yetu unaijua wewe. Tutajitahidi jamani kuongeza idadi ya tiketi wote ambao tunaipenda kwanza Yanga. Na hili waziri ulizingatie. Watu wanaoipenda Yanga ambao tuna taarifa Yanga ikiwa inacheza hapa, mnajitafuta kwenye TV za hapa kuangalia mechi za Yanga. Hao ndio vipaumbele. Wape tiketi watu hao. Hawajui pia. Yeye mwenyewe angaliaje? Sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Mheshimiwa Waziri, hili jambo naona kila nikijaribu kutetea wananchi Sasa huyu anajaribu kunishawishi tena kwa sauti ndogo, kaka tupe hapa hapa tu. Basi mwalimu yupo hapa. Hebu nishauri. Sawa, sasa bana. Sawa. Bana, hapa nimepewa option mbili. Option ya kwanza imezungumza kuhusu ustaarabu wenu. Option ya pili imezungumza kuhusu ustaarabu wa waziri. Sasa nianze na ipi? Ya kwenu. Ya kwenu amesema hawa watu kama wangeweza kupanga mistari alafu tukawapa lingekuwa jambo zuri. Lakini ana wasiwasi kwamba haya pia tuiache. Basi nafikiri tuko live hapa kupitia Azam TV. Tusingependa kuwachukulia muda wao mwingi sana. Waende. Tutoe Shukrani zetu za dhati kwa serikali ya wanafunzi wa hapa, lakini pia ndugu yangu Boniface, rafiki yangu, unaweza mshangaa mtu mzima anakuwaje urafiki na mtoto, ndio hizo network hizo. Tunashukuru sana ndugu zangu, tunashukuru pia na wanafunzi ambao mmekusanyika hapa kutusikiliza. Baada ya live hii, naamini utaratibu wa kugawa tiketi utafata ili wenzetu waandishi au Azam TV waweze kuendelea na ratiba nyingine, si ndio? Sawa, basi kwa haya machache niseme asanteni sana, lakini ningetamani kumchagua mwana Yanga mmoja aje azungumze kwa ajili ya wanafunzi. Huyu bwana amekuja hapa na amejitambulisha yeye ni mwenyekiti. Ni kweli? Mwenyekiti wa nini sasa huyu?
Mwenyekiti wa Yanga hapa Ardhi University.
Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana. Sasa hebu ngoja bwana. Viva. Mkurugenzi, nige shilingi 50,000 hapa. Sio kwamba nampa. Sio kwamba nampa. Huyu ni mwenyekiti wetu. Huyu anatuwakilisha sisi Yanga hapa Ardhi, si ndio bwana? Sasa mwenyekiti, mimi kama msemaji wa Yanga nitatamani wakati mwingine tukija mwenyekiti awe na jezi ya kimataifa.
Kabisa.
Ndio maana nataka nimpe hichi kiasi mwenyekiti akanunue jezi ya kimataifa. Si sawa? Si sawa? Mpe na nauli. Jezi bwana zimeshuka bei, sasa hivi ni shilingi 40,000, lakini shilingi 50,000 hiyo 10,000 ni ya nauli. Sawa mwenyekiti? Basi karibu bwana uzungumze kwa niaba.
Habari za jioni nyote. Mimi kwa majina naitwa Laurent Tumsime, nasoma mwaka wa 4 PFM. Mimi ndo natambulika kama mwenyekiti wa Yanga. Mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga hapa chuo. Kwenye vibanda vyote wananifahamu. Najua mnanifahamu. Na tukio kubwa ambalo hamtakuja kunisahau wale ndugu zake Makolo Madunduka ni ile siku mtu anakufa 3-1 pale Taifa. Hiyo siku najua hamtakuja kunisahau nyie wengine. Nilifanya jambo kubwa. Kwa hiyo sasa mimi kama shabiki wa Yanga napenda kuwahimiza wenzangu kwamba naam. Siku ile yani nilikera watu hasa wale ambao tulikuwa tunapenda kuangalia mpira pale ba mpya pale. Watu walikereka, wengine wakaondoka dakika ya 30 wakaondoka zao. Kwa sababu ngoja nisiendelee. Kwa hiyo nahimiza jamani, Jumapili twendeni uwanjani, twende na vibe lile. Yani hapa naona wameandika uwezo wa kumfunga Mwarabu tunao. Tuna morali, uwezo na uzoefu wa kumfunga Mwarabu. Yes, why not us? Tukutane kwa Mkapa. Mimi hapo napenda tungerekebisha kwa sababu tusema tumfunge Mwarabu ni kama vile yani tumeweka tu yani tumfunge tumkande Mwarabu. Ndio inavyotakiwa. Mwarabu afe. Jamani, asanteni sana, asanteni sana.
Sawa, asante sana mwenyekiti, asante sana. Pumzike bwana. Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana. Bwana. Karibu.
Asante sana.
Ni nani wewe?
Kwa majina naitwa Innocent Joseph, ni shabiki wa Yanga tangia nazaliwa. Nashukuru kufika hapa.
Sawa, una ni katibu eh?
Mbona tetemeka shehe? Sawa. Huyu ni mwenyekiti msaidizi, si ndio? Na mmempitisha wote. Kwa hiyo naye tumtafutie jezi mpya huyu. Sawa. Ya msimu ujao watu wamekataa mwanangu. Sasa sisi bado tunafurahi sana namna ambavyo mnaiwakilisha, mnapeperusha vizuri timu yetu ya Young Africans kwenye chuo hichi. Tuwaombe kazi hii muendelee nayo, na nyie mwe balozi wetu wa kwanza kuhakikisha Yanga inakuwa na tawi hapa. Mnaacha historia yenu ya kuwa viongozi wa kwanza ambao mlishiriki kwenye kujenga tawi la Yanga kwenye chuo hichi. Lakini pia mtusaidie kuhamasisha watu waje kwa wingi siku ya Jumapili kwenye mchezo wa kihistoria. Sawa bwana? Asante sana. Sasa basi, kwa haya machache niseme asanteni sana, na utaratibu unaofuata atatuongoza waziri hapa kwa ajili ya kugawa hizi tiketi. Asanteni.
Hapo sasa ni zoezi la kukabidhiwa tiketi kwa waziri wa michezo wa chuo hiki cha ardhi. Hapa ni meneja kitengo cha habari na mawasiliano akiwa anamkabidhi waziri wa michezo kwenye chuo hiki cha ardhi, akiwa ameongozana na mkurugenzi wa wanachama pamoja na matawi ndugu Haji Mfikirwa. Jumla ya tiketi 300 zimegawiwa hapa na utaratibu utafuata nini ama kwa jinsi gani ambavyo tiketi hizi zitakwenda kugawiwa. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, tulikuwa tukizungumza michezo kutoka hapa kwenye chuo cha ardhi, ni kuelekea hamasa za chuo, hamasa za kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans wakicheza dhidi ya USM Alger. Muda wa picha pia umefika hapa, tiketi hizo akiwa tayari amekwisha kukabidhiwa na utaratibu utafuata kwa ajili ya kufika.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.